Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khairul wara wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi manhajihim waqtafa wa sallim tasliman kathira. Leo insha Allahu taala tunataka tufahamishane au tupane nasaha au tukumbushane jambo muhimu sana, jambo ambalo kwa lugha ya kisasa ni push kubwa au ni jeki yenye kukuinua katika kukupeleka peponi. Jambo lenyewe nalo ni safaul qalbi. Safaul qalbi, kuwa mtwahara, kuwa msafi katika moyo wako, baina yako wewe na baina ya wanadamu wenzako, ni kitu kikubwa ambacho kitakusukuma haraka kukupeleka peponi. Kama tunavyozungumza mara nyingi, utajiri haukupeleki peponi kirahisi, wala swala haikupeleki peponi kirahisi, lakini haya ndio mambo rahisi ambayo hayana gharama wala hayana masharti makubwa. Safaul qalbi, kuwa msafi wa moyo. Moyo wako uwe uko clear na wenzako, huna chuki na wenzako, huna hasadi na wenzako, huna vitimbi na wenzako, huna balaa yoyote. Moyo wako kule umwonaye uko safi na yeye. Hili ni jambo kubwa. Ndiyo Mtume salawatu rabbi ma salamihi asema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu hakika ni ule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na yeye kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Waislamu wenzake wawe hawana madhara na yeye kutokamana na madhara yake yeye ya mkono wake ama ya ulimi wake. Hichi ni kitu kikubwa, kuwa na safaul qalbi, utwahara, usafi wa moyo na wenzako. Kila unapomwona mwenzako ujue kwamba huyu ni bora kuliko mimi. Ikiwa ni tajiri, useme huyu ni maskini, ni bora kuliko mimi. Huu tajiri nilionao una mahesabu tena kuhesabiwa, au sijui niliupata kwa njia gani, wa ghushi, wa ghusbu, wa kujepa, wa makri. Huyu maskini huyu ni bora kuliko mimi. Ukimwona jahili umdhanie kwamba ni bora ule jahili kuliko wewe alim. Ikiwa ni alim, umdhanie kwamba ule ni bora kuliko wewe, kwa sababu yule amefanya madhambi kwa ujahili, kwa hajui. Wewe ni alim, umefanya madhambi kwa wajua, adhabu yako ni kali zaidi. Uwe utamdhania hivyo, usimdharau kwamba ni jahili. Ukijiona una ilmu, ufikirie elimu yako ina hatari, yaweza kukupeleka motoni. Wangapi waliokuwa wanazuoni katika Banu Israili? Mmoja ikiwa ni nani? Ni Baura. Alikuwa na elimu hali ya juu, lakini mwisho wake alifika wapi? Motoni. Na ikiwa ni tajiri, mwangalie Karun, mwisho wake alifika wapi? Motoni. Ikiwa ni cheo ulichonacho, mwangalie Firaun, alifika hadi mpaka ana rabbukumul a'la, alikuwa na motoni. Sasa usijione kwamba wewe ni tajiri, wewe una elimu, kule umwonaye si mtu, si mtu, mtu ni wewe. Hili ni kitu kibaya. Mwenyezi Mungu asema, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salimi. Siku ya Kiyama ni siku ambayo hayatofalia chochote mali uliokuwa nayo ambayo hukuyatumia kwa njia yake, wala vijana uliokuwa nao ambao vijana hawakuwa sawasawa, hawatakufalia chochote. Kitu kitakachokusaidia qalbun salimun, ni moyo wako uliosalimika, ambao haukuwa na matatizo na wenzako kabisa. Ndio kitu muhimu. Mtume salawatullah salamu alayhi, dhata yaumi, siku moja alitoka Nyumbani kwake akapambana na baadhi, mmoja katika maswahaba wake. Ule sahaba akataka kumweleza Mtume kwamba fulani ana hivi ana hivi. Mtume akastopisha kwamba stop, tafadhali usinichajie habari za maswahaba wangu wala habari za ummati wangu. Mimi nataka kitoka nyumbani nitoke na moyo wangu uko safi na maswahaba zangu na ummati wangu, usinichajie utaka kuuharibu moyo wangu. Fulana na kadhaa kadhaa kadhaa, fulana na kadhaa kadhaa kadhaa, fulana na kadhaa, sitaki kabisa. Nataka kitoka nitoke na moyo wangu uko clear, safi na ummati wangu na maswahaba wangu. Mtume akamkataza. Wewe leo watu kwa chokochoko wampeleka huyu, watu kwa fitna wampeleka yule, watu kwa urongo wampeleka yule, kutaka kutia fitna baina watu, kitu kibaya. Na Mtume dhata yaumi alikuwa msikitini ameketi na maswahaba wake, akawaambia maswahaba hivi sasa atangia mtu wa peponi mwangalieni, atangia mtu wa peponi mwangalieni. Papa akaingia pale pale. Baada ya kumaliza ule sahaba akaingia, maswahaba akamwangalia vizuri. Basi siku ya pili Mtume akaambia hivyo hivyo tena, na leo mwangalieni tena, atakuja mtu mtamuona mtu wa peponi. Akaingia yule yule. Na siku ya tatu mafumu la hadithi akaingia vile vile. Maswahaba wakafikiri ni kitu gani huyu mwenzetu anachokifanya mpaka Mtume amempa bishara ya pepo. Si Saidina Abubakar yule alioingia, wala si Saidina Umar, wala si Saidina Ali, wala Uthman, wala wale ashatul mubashara, ni mwingine. Ni kitu gani huyu ambacho akifanya kutushinda sisi? Maswahaba, baadhi ya maswahaba akamtapilia, wakamuuliza, akamwambia, bana, una ibada gani wewe au una mambo gani matukufu wayafanya mpaka Mtume akakutukulia guarantee kwamba wewe ni mtu wa peponi? Ule sahaba akamwambia, wallahi sijui, mimi sina amali yoyote ninayofanya ya zaidi kuwashinda nyinyi, ama pengine nyinyi hunishinda kwa amali zenu, lakini nakumbuka kitu kimoja, mimi nikiamka asubuhi moyo wangu uko clear, uko safi na ndugu zangu wote, sina chuki na mtu, sina vitimbi na mtu, sina hasadi na mtu, sina ubaya wowote na mtu, moyo wangu uko safi na wenzangu. Na kilala huwa ni hivyo hivyo, nalala sina chuki, sina nahiki, sina lolote baya na wenzangu. Hili ndilo jambo ninalolijua. Basi hilo ndilo lomsaidia kupewa bishara kwamba yeye ni mtu wa peponi, ule safaul qalb. Watu lazima waheshimiane, lazima watu wapendane. Usimwone mwenzako ni maskini ukamdharau. Pengine amevaa kanzu ina viraka, kanzu haina thamani, yako ni shilingi 10,000, ni 5,000, yako pengine umezinunua kwa pesa za haramu. Ile ya ule mwenzako maskini ambayo ni chafu imepasuka, ile ni halali, ile ni bora kuliko yako 20,000 uliinunua. Hakuna kudharauliana kwa lolote, mpaka ule anayefanya maasia hufai kumdharau. Ukimwona mtu ana tembo usimdharau, dharau kile kitendo tu cha tembo. Ukimwona mtu huzini usimdharau ule mtu, dharau kile kitendo cha zina. Unaweza kutubia mara moja. Pengine mimi una madhambi kadha kadha hujatubia. Tukimalizia mada yetu, katika Hadhramut Yemen, kulikuwa na bwana mmoja mkubwa, al-arif billah, muqarrabin ila Allah. Alikuwa na watu wawili, watoto wawili, watoto ambao amewalea kwa tarbia inayotakikana na sharia, amewasomesha mpaka amefika daraja ya hali ya juu kabisa. Siku moja akafanya mtihani, akawapa mtihani, akawaambia, watoto wangu, nataka mwende mkanitafutie mtu ambaye si bora kuwashinda nyinyi, ambaye si bora kuwashinda nyinyi, maana kuonyesha nyinyi ni bora sana. Wale watoto wawili wakaingia ndani ya mji Hadhramut, wakazunguka wakazunguka, kula kuzunguka, kila muonaji ni bora kuwashinda wao, kula muona mtu waona ule mtu ni bora kuwashinda wao, akashindwa. Kula muonaye ni bora kuwashinda wao. Ule mwenzake Akakutana kwenye kitotoro, kuna mbwa amekufa, ibwa limekufa mfu. Akalitia kamba, akalifunga vizuri, akaliburuta, akafuatana na ndugu yake bila kumwambia ndugu yake kitu chochote, mpaka nyumbani kwa baba yao. Akamwambia, baba, tumezunguka. Wa kwanza akamwambia, mimi nimezunguka sikupata kitu chochote ambacho ni si bora kunishinda mimi, vitu zote kunishinda mimi, kila kitu kitanishinda mimi. Akamwambia sawa sawa. Wewe? Akamwambia, mimi nimezunguka lakini nimepata huu mfu wajibwa, huyu si bora kunishinda mimi, huyu mfu wajibwa si bora kunishinda mimi. Ule mwenzake akamwambia, vipi baba, wewe akwambia si bora? Akamwambia, kwa vipi? Akamwambia, hili jibwa ni bora kuliko sisi, hili halina taklifu yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama ataambiwa kunu turaba, iwa mtanga. Sisi baba, kwamba sisi si bora kuliko jibwa, ikiwa tutatekeleza zile taklifati za Mwenyezi Mungu, basi sisi tutakuwa ni bora kuliko jibwa, tutaingia peponi. Lakini je, tukiwa tumefanya taksir katika taklifati za Mwenyezi Mungu, sisi tutakwenda motoni, na jibwa atakuwa kunu turaba, jibwa atakuwa ni bora, hana adhabu, sisi tutakuwa tuko motoni, jibwa ni bora kuliko sisi. Hii ndio hali ya watu wakikamilika, watu wa kimungu. Kila mtu akimwona huwa ni bora kuliko yeye. Hatojifakhiri kwamba mimi nina majumba, mimi nina ilmu, mimi nina pesa, mimi nina kadha kadha. Lazima mtu awe na sufaul qalb, moyo uwe clear. Na ndipo mahala anapoangalia Mwenyezi Mungu, kama mafumo ya hadithi. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii amali zenu, anaangalia mioyo zenu zile zilivyo. Mwenyezi Mungu atupe safaul qalb, tuwe na dhana njema, tuwe na fikra njema kwa ndugu zetu wote Waislamu na sio Waislamu. Kwa haya machache, wala afwa minkum.